Them up with this one.
Ni mwezi huu wa March tarehe 5 ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kumwona msanii Davido kutokea nchini Nigeria hapa Afrika kwa mara ya pili kusold out kwenye uwanja wenye uwezo kubeba watu 20,000 huko London, Uingereza, na zungumzia O2 Arena, na kwa sasa yupo huko takriban wiki akijiandaa maandalizi, na tumekuwa tukiona keka push kubwa upande wa promotion kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba tickets zinauzika, ana sold out, lakini pia anaufungua vizuri mwaka wa 2022 kwa kuweka historia kwenye uwanja huo wa O2 Arena kama msanii wa kwanza kufanya performance kwa mwaka huu kutokea hapa Afrika. Sasa kama ambavyo unafahamu, huyu jamaa upande wa mkwanja wa sio tatizo na anajua jinsi ya kutumia fedha. Kuna hii taarifa ambayo imeweza kuwasisimua watu wengi, na hii ni baada ya jamaa aitwaye Ben the Jew ambaye anaishi huko nchini Marekani na ana kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa vitu vya thamani hasa upande wa necklace, yani pendant za almasi, dhahabu na kadhalika. Kama ambavyo unaona hapa kupitia kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Ben the Jew, ni mtu maarufu sana na kampuni ni kubwa sana, kama ambavyo unaona huyu jamaa hapa akiwa na Kanye West, kuna watu kama kina Young Thug, Soulja Boy na mastaa wengine wakubwa. Na kitu kingine, huyu jamaa huwa na design hizi vitu vya thamani kutokana na order ama the way ambavyo watu wanakuwa wanahitaji kupata cheni ambayo wanataka iwe upande wa maneno na hata muonekano ama sura. Sasa huyu jamaa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama ambavyo nimekuambia, anafanyia mishe zake nchini Marekani na ni mtu maarufu sana. Alithibitisha kupitia kwenye Insta story yake kwamba msanii Davido ambaye kwa sasa yupo London, Uingereza kujiandaa kwa ajili ya tamasha lake huko O2 Arena amemtumia private jet kwa ajili tu ya kumpelekea bidhaa zake, yani vitu vya thamani. Huyu jamaa kwenye ukurasa huu wa Instagram alionyesha, hii ni video ambayo inaonyesha akiwa anaelekea kupanda ndege binafsi ambayo alitumiwa na msanii Davido, na kisha kuambatanisha na ujumbe usemayo, kaka yangu amenitumia ndege kwa ajili yangu tu kutoka hapa Marekani mpaka London, kisha kama mtagi hapo Davido. Video iliyofuata akamuonesha akiwa anapanda ngazi na kuionyesha ukubwa wa ndege ambayo ametumiwa, na kisha kuandika, ninachokisema namaanisha amenitumia ndege kwa ajili yangu tu, kisha kama mtag tena hapo Davido. Video zingine akawa anaonesha akiwa kwa ndani ya ndege hiyo binafsi ambayo ametumiwa na Davido na mpaka pale ambapo ametua sasa London, Uingereza. Na hii ni picha ambayo ikimuonesha huyu jamaa akiwa ameshikilia hiyo cheni ambayo anatakiwa kumpatia msanii Davido, hapo ikiwa imeandikwa 001, na kwa juu hapo utaona ni kama bendera ya Nigeria. Sio pendant pekee, msanii Davido pia kitu kingine ambacho alikuwa amekiagiza ni hizi Richard Mille watch, saa za thamani kutokea Richard Mille, na kama ambavyo unafahamu saa hizi huwa zina bei ghali sana kwa nchini Marekani na ulimwenguni kiujumla. Hii ni saa ambayo huwa inaanzia cost ya dola kuanzia 400,034 na kuendelea mpaka 600,000 mpaka 700,000 huko nazungumzia upande wa dolari. Msanii Davido hiki ndicho ambacho ameweza kukifanya, kumtuma huyu jamaa, yani kumtumia ndege binafsi kutoka nchini Marekani kuja na hivi vitu viwili, saa pamoja na cheni, zote zikiwa ni za thamani. Sasa vyanzo mbalimbali vya kihabari vimeweza kuripoti hii taarifa kutokea nchini Nigeria, lakini reaction kwa mashabiki hasa wa Nigeria wameweza kuchukizwa na wengi wakisema kwamba inakuwaje msanii Davido anatuma ndege binafsi kwa ajili ya mtu mmoja tu kumletea vitu ambavyo ni vya thamani kwa ajili yake, wakati angeweza kuituma labda hiyo ndege huko Ukraine kuokoa watu ambao wamekwama, kwa Nigeria ambao wameweza kukwama Ukraine kutokana na kile ambacho kinaendelea, vita yao dhidi ya Urusi, na kuwasaidia kurejesha nchini Nigeria. Lakini yeye anatumia uwezo wa mali na fedha katika vitu vingine tu ambavyo ni vya anasa. So comments nyingi zimekuwa katika hivi reaction za Nigeria, wameonyesha kutokufurahishwa na hili, lakini taarifa zinasema kwamba msanii Davido amefanya hivi, yani kupata vitu hivi vya thamani ambavyo atavivaa kwenye siku ya show yake pale O2 Arena March 5 mwaka 2022. Una kipi cha kusema? Je, wa Nigeria wapo sahihi kwa hiki ambacho wameweza kureact kwa msanii Davido ama wanaingilia maisha binafsi ya msanii huyu? Shusha comment yako Gibe Pawi, na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and my Jen Man.